Mwenyekiti wa wajane karibu. ACP Groli kutoka mkoa wa Ndala karibu. Shehe wetu kutoka Jaimati. Naomba mashehe wa Jaimati wote mliokuwepo hapa karibuni. Mheshimiwa, naomba mkabidhi maiki hii kabla hatujakata keki, useme jambo.
Nasema gani? Kwa niaba ya mkuu wa mkoa, keki hii nitaikata kwa laki.
Asante sana kwa niaba ya mkuu wa mkoa, keki hii ataikata kwa 100,000. Basi tunaomba utukatie keki yetu, na keki hii ikawe ishara ya upendo, amani na nguvu kwa wajane.
Mimi nimekunja kwa sababu ya ile shida hapo.
1, 2, 3. Keki inakatwa, wajane makofi na vigelegele.
Iwe kama tuko wote, akili yangu yani hapa na kuwaza muda wote, hata kama tukiwa mbali. Zako mapenzi takuja nitoe roho kama utaniacha. Yako mapenzi mikonga ya kuoa, chondo usijaacha kunipenda, you make me sing. Oh, na, na, na.
Anakula kipande cha keki ikiwa ni sehemu ya uwakilishi mzuri kabisa. Mi nasema Mheshimiwa Charangwa unatosha. Asante. Basi ubavuni yuko Mheshimiwa Diwani, naomba kukabidhi maiki hii na wewe useme.
Asalamu alaykum.
Ila diwani, kabla hujataja ukumbuke mwenyekiti alisema hivi, wajane na wanasiasa wote tuliokuwepo hapa, wajane hawana uchaguzi. Unajua maana yake wakiamua mkipanga kwamba kesho tunaenda sasa nyumbani tunapokea wako.
Wajane oye! Bosi ananipenda au adabu yangu, na mimi siwezi kupenyeza, namheshimu Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Sasa mimi hapa nitaendelea kushirikiana na ninyi, lakini hapa siwezi kuvuka protocol ya bosi. Takula keki kwa shilingi 50,000 keshi, lakini sasa kule kwingine tutashirikiana hata zaidi ya milioni na mamilioni, ila hapa siwezi kumvuka bosi wangu. Shukuru sana.
Makofi kwa Mheshimiwa Diwani. Asante. Kuna Mheshimiwa Mwenyekiti kutoka Wazo, baba aliyekusanya mabasi ya mkoa wa Dar es Salaam yote akawaleta wajane hapa. Karibu nawe useme neno. Wewe unaruhusiwa kuvuka protocol.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dar es Salaam oye! Wajane oye! Poleni sana, tuko pamoja na sisi ni wajane watarajiwa. Ndugu zangu, tuko hapa kwa ajili ya kuwasindikiza ndugu zetu kutoka wilaya ya Kinondoni, kata ya Wazo. Mimi niliyoko mbele yenu ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Wazo na ni mwenyekiti wa wenye viti kata ya Wazo. Mimi niko pamoja na wajane kutoka kata ya Wazo, mtaa wa Wazo. Nina wajane wako 150. Mara nyingi sana mimi nashirikiana nao, iwe usiku iwe mchana iwe mvua.
Kwa maana hiyo tuko pamoja na nyinyi. Kwa hiyo kwa leo hii, kwa sababu kwa kushtukizwa, basi hii keki nitaila kwa shilingi 20,000. Asante, nashukuru.
Asante, unaweza na umeweza, tuwekee hapo. Asante. Tunao viongozi wa kidini pia wakiwakilishwa na sheikh wetu. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamtuitikii salamu, keki itakuwa hailiwi hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa sababu kule kwetu tunaambiwa asai ala almarhalati, mwenye kumsaidia yatima na maskini ni kama amepigana vita ya jihadi kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Basi na mimi kwa sababu mmenishtukiza, 20 hii hapa, wajane oye!
Asante sana kutoka Jmati. Lakini hajakuja peke yake, ameambatana na mashehe wengine akiwemo Sheikh Abdallah Ja. Karibu Sheikh, sema neno. Sheikh, sema neno.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamuitikii. Alhamdulillah. Nawashukuru sana ndugu zangu wajane, lakini pia na wagane wapo. Mwenyekiti wangu amenishtukiza ya simu na nimefika hapa. Niwaambie jambo moja, Ilala JMAT itawapatia wajane shilingi 50,000 baada ya mkutano huu, viongozi tuonane inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na assalamu alaikum wabarakatuh. Bosi wangu ametoa shilingi 20,000, mimi nitatoa shilingi 10,000.
Sheikh naye amezingatia protoko. Inshallah, karibu. Tunaye ndugu yetu Samueli Muhoro, taasisi ya Tanzania One Organization, makamu mwenyekiti. Karibu.
Salamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana DC. Tumefika hapa leo kujumuika na wajane. Sisi kama taasisi, kazi yetu kwenda sambamba na wajane, kuwasaidia na kuwasemea kwa Mheshimiwa Rais aweze kuwakumbuka katika mambo yote ambayo yanafanyika katika nchi hii. Basi kwa kuwa nimefika hapa na mimi nitatoa shilingi 50,000. Kwa sasa natoa shilingi 15,000 na hela nyingine kwenye simu nalipa hapa hapa.
Makofi kwake. Sawa, lakini pia kutoka wilaya ya Kigamboni, basi wajane wamewakilishwa vizuri na afisa maendeleo ambaye amekuja hapa, nawe naomba uje mbele ili uweze kuja kula keki hii. Lakini naomba nimwalike ACP Groli kutoka dawati la jinsia mkoa wa Ilala, naye ale keki hii akituambia kama dawati anatuwekea shilingi ngapi.
Awi awa, sisi kama dawati la jinsia tunawapongeza wajane kwa hafla hii. Tunawaahidi 20,000 ambazo tutatoa baada ya.
Asante afisa maendeleo wa Kigamboni, ukifika unione.